Is your boy G aka Vin6 in the house again. E bana, siku chache zilizopita tulipata taarifa kwamba duka la bidada, hapa namzungumzia Paula Kajala, kwamba bwana duka limefilisika na ameamua kufunga duka kabisa. Wengine wakawa wanasema kwamba bwana lile duka lilikuwa sio la kwake na sasa hivi amenyang'anywa completely, na kilichosababisha anyang'anywe ni mahusiano mapya ambayo yuko nayo. Umeona bwana. Sasa sisi kama The Scope tukaamua kufanya uchunguzi, na hiyo ni video ambayo unaiona ambayo ni kweli inathibitisha kwamba duka la bidada Paula limefungwa. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba hapo nje kulikuwa kuna bango kwenye hii nyumba, unaona kulikuwa kuna bango, lakini sasa hivi lile bango la Paula Fashion halipo tena. Sasa bwana, inasemekana kwamba biashara ya bidada Paula imekuwa ikiyumba sana tangia mama yake aachane na aliyekuwa mpenzi wake. Hapa namzungumzia Harmonize aka Konde Boy. Bwana, inasemekana kwamba Konde Boy ni mtu ambaye alikuwa anatia sana mkono kwenye biashara ya Paula na ni mtu ambaye amechangia asilimia kubwa sana kwa Paula kuanza biashara yake. Sasa tangia Konde Boy ajichomoe kwenye huo mstari kidogo, maisha kama yamekuwa magumu hivi. Na inasemekana kwamba mzee mzima Marioo bwana hataki kabisa kutia mkono kwenye biashara ya bidada, yani hataki kudili na biashara ambazo sio za kwake. So bidada akaona sio kesi, ngoja afunge duka na maisha yaendelee. E bana, mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like, alafu una comment. Kama una comment yako hapo chini tia, mimi nitaiona.